Ningetamani kutumia msemo mmoja hivi maarufu ambao unafahamika, unasema kwamba kinachomtoka mtu ndicho kinachomtia unajisi, sio kile kinachomwingia. Na kwa mantikio ni kwamba kama kinachokutoa kinakutia unajisi, una uwezo wa kufanya kinachokutoka kikakupatia value and not otherwise. Kwa hiyo value unaipata sio kwa kuingiza, sio kwa kutake, lakini value unaipata kwa kutoa. Na kutoa inaweza kuwa ni kwenye kufanya, inaweza ikawa ni kwenye namna yoyote ile, lakini when you give, that's when you become more valuable, not when you take. Kwa hiyo misconception inakuja kwamba wengi tumekuwa tunaamini kwamba ukianza ku accumulate vitu, when you accumulate maana yake una take, au sio? Unajikusanyia, iwe ni elimu, mtu unakuta unasoma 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 unasoma, lengo ikiwa tu ni kwamba upate heshima kutoka kwa wale ambao watu wamekuzunguka, na ukiheshimiwa then you feel kwamba you become more important, lakini the truth haiko hivyo au.